Naam, kwa leo kwa darasa yetu ya Ramadhani itaishia hapa, lakini kama mna swali lolote kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ama kuhusu hili darasa letu, ruksa kuuliza. Naam, naona mbona mnagunaguna.
Huyu hapa alikuwa anataka kukuuliza.
Aha.
Nauliza wewe.
Naam, uliza tu wala usiwe na hofu, uliza.
Kwa mfano umelala na mumeo, kachelewa kuamka, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam. Sawa sawa.
hapo kwenye swaumu, je, tunaendelea na swaumu au huruhusiwi kufunga?
Naam, umekusudia umelala na mume wako. Aha, mmekutana kimwili, sasa mmeamka na majanaba. Aha, sawa sawa, nimekuelewa. Unajua, kwa muumini wa kweli, Muislamu wa kweli, hata siku moja hawezi kuamka mwezi mtukufu wa Ramadhani akapitikiwa mpaka mchana akawa na janaba. Haiwezekani kabisa, haiwezi kumtokea muumini.
Sheikh, binadamu unaweza kujikuta unapitiliza siku unapitiliza.
Sheikh Bilali. Unajua, muumini wa kweli Muislamu akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa awe anaswali swala tano. Swala itakiwa ziwe zinampita. Sasa tunarudi kwa huyu ambaye kwamba ameamka na janaba. Huyu labda itakuwa tariku swala, lakini kama ameamka ana wajibu wa kuswali swalatul fajiri, na ukiamka alfajiri lazima ukoge janaba ndio uingie kwenye ibada. Sasa kama tariku swala, swala inampitikia mpaka mchana, basi huyo inawezekana. Lakini kwa muumini wa kweli mwenye kuhifadhi swala zake ni aghlabu sana kwamba alale mpaka saa 4 yeye aamke na majanaba. Hii inakuwa kama haiwezekani. Labda kama labda baada ya swala alafu ndio umefanya lile tendo, basi itakupitikia utalala mpaka mchana, na hiyo nafikiri haiwezekani.
Haiwezekani.
Nafikiri mmenielewa.
Kwa kweli.
Naam, tunakwenda kama hivyo.